TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo.
Karibu mtazamaji wa Swahili Gospel katika kujuzana vingi zaidi kuhusiana na mziki wa Injili hasa katika mkoa wa Dodoma. Ninayekuongozea kipindi hiki naitwa Happy Balisidi, fuatana na mimi mpaka tamati ya kipindi hiki. Leo tumekuandalia kitu kizuri sana kutoka hapa Dodoma, Tanzania, kujua ambacho kinaendelea hasa katika muziki wa Injili. Niko na nani, ana kipi cha kutujuza? Fuatana na mimi mpaka tamati. Karibu mgeni wangu.
Asante, nashukuru.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina za wewe ni njema kabisa.
Salama za uzima. Hongera kwa huduma.
Mungu ni mwema.
Mtazamaji wetu wa Swahili Gospel anataka kufahamu Swahili Gospel leo uso kwa uso iko na nani?
Mimi naitwa Jackline Mwarabu, natokea hapa hapa Dodoma na sali kanisa linaitwa VCC Mage. Kwa neema ya Mungu namtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji.
Hongera sana.
Nashukuru.
Huyo Jackline Mwarabu ni Mwarabu kweli kweli katika muziki wa Injili. Rasmi ulianza lini muziki wako wa Injili, Jacqueline?
Ni 2019, lakini nilikuwa nimeshaanza hatua nyingine huko nyuma. Yes.
Hongera.
Asante, nashukuru.
Jacqueline ni binti mrembo, anafanya muziki wa Injili vizuri. Wimbo upi hasa ulimtambulisha Jacqueline katika platform mbalimbali za muziki wa Injili?
Wimbo wa kwanza kabisa ambao niliurekodi ulikuwa unaitwa Mataifa Yote. Lakini kadri ambavyo tunakuwa tunaendelea, nyimbo zinaendelea kuwagusa watu kwa namna mbalimbali. Lakini kwa sasa tuna wimbo unaitwa Pokea Utukufu.
Pokea Utukufu.
Yes.
Mtazamaji wetu anataka asikie angalau Pokea Utukufu ikiwa inatoka kwenye kilindi cha moyo wa Jacqueline. Unaimbwaje kwa sauti yako halisi?
Pokea utukufu we Bwana, pokea utukufu, pokea utukufu we Bwana, pokea utukufu.
Jamani, nipe basi hata mimi tuimbe wote siku moja. Umeona hivyo na sauti nzuri.
Ah, kabisa kabisa.
Hongera sana Jackie.
Nashukuru sana.
Jacqueline ni mwimbaji na mtungaji au Jacqueline ni mtunzi wa nyimbo za Injili?
Okay, ninaimba na ninatunga mwenyewe.
Hongera sana.
Yes.
Na utunzi wako huwa unaufanya vipi?
Kwa neema ya Mungu sio kitu ambacho nakaa na kusema kwamba nataka kufanya kitu fulani. Mara chache sana huwa inakuwa hivyo, lakini mara nyingi ni Roho Mtakatifu ananisaidia kuweka vitu ndani ambavyo tunasema ananisaidia kunipa mambo ambayo mbingu ndio inataka kuzisikia. Kwa hiyo akinipa na mimi navitoa, ndio hizo nyimbo tunazozipata.
Hongera sana Jacqueline.
Nashukuru.
Kupitia Swahili Gospel tunazungumza na Jacqueline. Yeye anasema utunzi wake hasa anapozama akiwa kwenye maombi na Roho Mtakatifu ndiye hasa anayemsaidia kuweka sawa mambo na nyimbo zake kukufikia vizuri wewe mtazamaji wetu wa Swahili Gospel. Kipi kinamtambulisha Jackline Mwarabu na waimbaji wengine wa muziki wa Injili na kukuweka kwenye hatua au nafasi ya tofauti?
Kila mtu ana utofauti wake. Kwa neema ya Mungu, Mungu ametupa kufanya vitu tofauti ili kudhihirisha ule utukufu wa Mungu. Kwa hiyo kile kitu ambacho mtu ananisikia nacho ndo utofauti ambao Mungu ameweka ndani yangu. Naweza kusema hivyo. Sasa watu ndo wanakuwa wanajua unasikia nini na wanaonaje na wanatofautisha kwa nini, lakini Roho wa Mungu anakuwa anatuwekea, kila mtu ana kitu chake, kusudi sana sana ndio linalotofautisha kati ya mtu mmoja na mtu mwingine. Kwa kama kusudi la kwangu mimi inawezekana labda namna ambavyo Mungu amenisaidia, kusudi langu ni kuhudumia labda rika fulani au kuhudumu kwa namna fulani, ndio hiyo ambayo inanitofautisha na watu wengine.
Hongera sana Jacqueline.
Asante.
Jacqueline amewahi kushirikisha au kushirikishwa na mtu yeyote katika utunzi wa uimbaji wake wa muziki baada ya kuwa umetengeneza tungo zako?
Yes, nimeshashirikiana na watu wengi. Mimi nimeshawashirikisha watu na watu pia wameshanishirikisha kwenye nyimbo zao. Yes.
Unatamani kuwa wapi sasa Jackie? Manake sasa hivi mziki ni kazi kama ulivyozungumza, lakini pia ni huduma tunatumika kwa Mungu. Jacqueline yeye amejiweka katika mazingira yapi hasa kuufikia mziki wa Injili kitaifa lakini pia kimataifa?
Nafanya kila linalowezekana, linalohitajika kufanyika ili kufikia watu wengi zaidi. Kwa hiyo kama ni kujitahidi kufanya kwa ubora Nafanya kwa najitahidi kadri Mungu anavyonisaidia kufanya kwa ubora, lakini pia kuhakikisha vile vitu ambavyo Roho wa Mungu anaweka ndani yangu ndio hivyo ninavyovitoa, kwa sababu yeye ndo anajua ninaenda wapi, nataka kufika wapi. Kwa hiyo ananisaidia kunipa vitu ambavyo vitanifikisha kule ambapo nataka kufika. Kwa hiyo na aim kufika mbali, yani kuwafikia watu wengi zaidi, sio tu Tanzania, kuwafikia na watu wengine nje ya mipaka na mbali zaidi, hata pengine ambapo nawaza. Mungu anaweza kunisaidia kufika huko kote kulingana na hivyo kama nilivyosema ubora, lakini pia kuendelea kusimama kwenye kusudi ambalo Mungu amenipatia.
Hongera sana Jackline kwa kile ambacho unakifanya. Mtazamaji wa Swahili Gospel, tukiwa tunazungumza kutoka Dodoma, Tanzania, moja kwa moja tunazungumza na Jackline Mwarabu kuhusiana na safari yake ya muziki wa Injili. Kwa sasa Jackline, tunaona waimbaji wengi pia wanaingia katika ufunguzi wa makanisa, katika huduma ya kuhudumu kupitia kuhubiri kabisa, sio ile kuhubiri kwa uimbaji. Sasa wanafungua makanisa. Vipi kwa Jackline baadaye?
Siwezi kusemea sana kwa baadaye, lakini tu mimi ninavyoona kwa mimi kwa sasa hivi ninavyoona kama ulivyoniuliza, mimi tu ni Mungu amenipa neema kwenye eneo la uimbaji.
Unakwepa koleo
Huko kwenye makanisa, yani ndo mimi ndo wale watu wanaosema Mungu uko usifike. Tuishie kwenye hii engo ulionipatia. Sijui sana Mungu anakuwa amekusudia nini kwa mbeleni sana, lakini kwa sasa ambacho naweza nikasema Mungu amenipa neema kwenye hili eneo la uimbaji. Na kama ni matamanio yangu, Mungu akiniuliza nitamwambia anibakishe hapa.
hapa hapa. Hutaki kwenda kusimama kukemea dhambi kwa kuhubiri, unataka ukemee.
Kuwa mchungaji.
Hongera sana. Tukiwa tunaelekea tamati ya kipindi hiki, Jackline, tofauti na muziki wa Injili, shughuli gani ambayo wewe inakuingizia kipato kama binti mrembo kama wewe unayetamani kufika mbali kabisa kimaisha, unajishughulisha na nini hasa tena?
Mimi nafanya biashara.
Hongera.
Nafanya biashara na duka la nguo. Yes, hiyo ndo huwa naiweka sana mbele.
Hongera.
Japo na vitu vingine, lakini hiyo ndo huwa naiweka sana mbele.
Hongera sana.
Yes, nashukuru.
Binti mpambanaji unayemtumikia Mungu pia.
Amina, nashukuru.
Huwezi kuzungushwa zungushwa na kitu kingine kwa sababu tayari una misingi.
Amina.
Changamoto zipi ambazo zimewahi kukutana nazo zikakukatisha tamaa lakini nyingine zikakutia nguvu ya kuendelea kufanya kazi ya Mungu, na hasa tukiangalia kwa mabinti na wanawake, tunaingia kwenye rushwa mbalimbali hasa ya ngono. Wewe changamoto ipi imekukuta? Ndio kwenye muziki wa Injili, lakini tunakutana na studio mbalimbali, changamoto hizo unaweza kukutana nazo. Ulipambana nazo vipi?
Sasa mimi sijawahi kukutana na hizo changamoto hizo kama za rushwa, sijawahi kukutana nazo. Lakini changamoto mimi ambayo naiona kubwa ni mambo tu ya kifedha. Hii huduma tunafanya na namna ya kufikia, tunavyosema tunataka kuwafikia watu wengi, kuna namna ambayo lazima tuingie gharama. Hasa wakati mwingine zile gharama zinakuwa nje ya uwezo wetu. Na ndo ziko hivyo, yani ndo standard zinataka hivyo. Kwa hiyo kuna changamoto tu bado ya kifedha, namna ya kuwezesha kufikia malengo kwenye huduma, yani hiyo ndo sana. Kwa mfano sasa hivi tunatumia sana live recordings, ndio tunazozitumia sana, na zenyewe ni gharama sana kuziandaa. Kwa hiyo unakuta kama mimi binafsi peke yangu tu gharama zile ni sio rahisi kuzi afford, unahitaji na watu wengine pia. Kwa hiyo bado tunaendelea kuona watu wengine ambapo Mungu atawapa neema ya kuelewa zaidi na kusupport na kupata watu wengine, hata kama sio waimbaji, lakini watu wengine ambao wanaweza kusupport kwa ma sponsors kwenye event na hivyo, ili kusaidia kupush kazi zikaenda mbele zaidi.
Unawaambia nini wale ambao mabinti wadogo wadogo wanatamani sasa baada ya muda fulani na mimi niwe kama Jack Mwarabu?
Waamini tu kwenye mchakato, wasitaki kukimbia. Yani hakuna mtu ambaye alianza pap akawa tu hivyo. Mchakato, yani wasiruke stage. Kama mtoto akianza tu akiwa mchanga, atapita tu, atakuja atatambaa, ataanza kutembea, asitoke tu ametoka kupakatwa akaanza kukimbia. Yani waamini kwenye mchakato ili iwasaidie, kwa sababu kwenye mchakato sio tu kwamba kiakili unajengwa, ila Mungu anatuandaa hapo kutupa stamina za kumudu mambo unapoendelea kule mbele. Kwa sababu kadri unavyokuwa ndo changamoto pia zinakuwa kubwa kulingana na ukubwa unaokuwa nao. Kwa hiyo sasa kama utaruka Stage, alafu utakutana na changamoto ambazo huwezi kuzimudu. Mungu anatupa neema ya kukaa kwenye mchakato ili atufundishe neno lake kwanza likae ndani yetu kwa wingi sana, lakini pia atupe uwezo wa tuendelee kukaa hapo, tujue Roho Mtakatifu ndani yetu namna anavyoweza kutusaidia kufanya kazi na kuzungumza na sisi, ili tunapofikia hizo hatua kubwa iwe rahisi kumudu mazingira, kwa sababu kadri unavyoendelea kukua unapata fursa nyingi. Sasa unawezaje kuzichambua, hii niende, hii nisiende? Kama ukiwa haujakuwa vizuri, hauna misuli ya kutosha, utaenda kila fursa. Alafu kuna fursa nyingine ni za kukurudisha nyuma. Wewe unawezekana yani
Zinawapa watu wengine maswali, kwa nini kaingia hapa?
hata kama zisipo hapo watu wengine maswali, ila kwako unajua Biblia inasema vitu vyote sio kila kitu kinafaa. Kwa hiyo inawezekana sio dhambi lakini hakifai kwangu. Inawezekana sio dhambi lakini Mungu kwangu amekikataa nisikifanye hivyo. Sasa najuaje? Lazima niwe nimekaa kwenye mchakato ambao Mungu anifundishe kwamba nikisema hiki nimesema na hiki kwako na hiki hakitafaa kwako. Itatusaidia yani ili unavyoenda unajua kabisa okay, nimeletewa fursa hii lakini kwenye hii sitaenda, kwenye hii nitaenda. Au Roho wa Mungu akizungumza kwamba hapa usiende, hapa nenda, unasikia, unaweza kupambanua mambo tofauti na hapo utajikuta ndio hivyo, mtu anataka tu kwenda haraka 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 haraka, inakuwa changamoto. Hautakuwa utaenda afu unarudi kabisa kwa sababu haujakaa kwenye mchakato.
Chini kabisa. Hongera sana na Mungu ambariki aliyekulea katika mchakato. Amefanya kilicho jema.
Amina.
Mara ya mwisho tunaelekea kumaliza mwaka 2024 kuelekea mwaka 2025. Mipango ya Jackline katika muziki wake wa Injili, tutegemee nini sisi walaji?
Tunaendelea kumwamini Mungu na tunaendelea kujiandaa kwa ajili ya mambo mengine. Mwaka huu Mungu alitupa neema ya kufanya ibada ambayo ilikuwa pia ni live recording. Tulirekodi nyimbo kama 12 hivi na bado tunaendelea kuzitoa. Kwa hiyo wakati tunaendelea kuzitoa hizo, tunaendelea kuangalia nini tena Mungu anataka tufanye. Kwa neema ya Mungu ambavyo itatusaidia, itanisaidia kujua nini cha kufanya kwa mwaka unaokuja, tutapeana taarifa. Itakuwa hivyo na kwa neema ya Mungu tutafanikiwa.
Amina, nikushukuru sana Jackline kwa muda wako.
Amina, nashukuru sana.
Mungu akubariki.
Amina.
Tukukaribishe tena katika Swahili Gospel wakati mwingine tutakapokuhitaji.
Amina, nashukuru sana.
Ubarikiwe sana.
Amina, asante.
Nikushukuru sana mtazamaji wetu wa Swahili Gospel. Tumetoka kuzungumza na Jackline Mwarabu. Yeye amesema kama tunatamani tulio wengi kufikia hatua alizofuata yeye, tupite kwenye mchakato, tusiruke steji ya kuhakikisha kuwa tunafikia yale mazuri katika muziki wa Injili. Asante sana waongozaji wangu, nilikuwa na Leonard Sonyo, nilikuwa na Jackline, nilikuwa na Agnes. Mungu awabariki, endeleeni kutumika salama mpaka wakati mwingine. Naitwa Happy Balisidia.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo.